Binti, unapokuwa umefikia umri wa kuolewa, kijana anakuja anazungumza na wewe, sio sahihi kuomba pesa, sio sahihi kupokea pesa. Vyote viwili sio sahihi. Kuomba ni mbaya sana, lakini hata kupokea akikupa mwenyewe ni mbaya kidogo. Niulize kwa nini? Ehe, sababu yake nini hapa? Kama nilivyowaambia, ndoa sio kitu cha mchezo, na kwa sisi imani yetu ndoa inatakiwa uingie, ukae, utulie mpaka kifo kuwatenganisha. Sio ndoa, hakuna kujaribu. Kwa hiyo huyu mtu amekuja anaongea na wewe, bado hajaenda kwa wazazi wala hamjafikia hatua yoyote. Inamaanisha wakati huu unamchunguza, sawa? Wakati huu ndio unazungumza naye, unamuuliza maswali, unasikiliza. Ukikutana naye unahakikisha umekutana naye kwenye eneo lililo wazi, watu wanawaona, ila tu hawasikii mnayoyasema. Kama tumekaa hapa, watu wakiwa wamekaa pale na viti vyao viwili pale nje, si tunawaona jamani, ila tu si wanachoongea. Ndio huo wakati. Na inamaanisha wakati huo ukishasikiliza, kuna muda unakuja kwa mwinjilisti Kombe, mama, kuna huyu kijana nikizungumza naye nasikia anasema hivi, anasema hivi, anasema hivi, anasema hivi. Mama, ninapoomba nasikia kama roho yangu inapata amani naye, alafu nasikiliza mtumishi anakuambia nini. Unaondoka, unaenda kumwambia baba yako mzazi, unamwambia mama yako mzazi. Sawa? Unaendelea kusikiliza kwa sababu wale unaowaambia kwa kuwa ni watu makini ambao wamebeba wajibu wa maisha yako kama mtumishi wa kiroho, kama mzazi, maana yake lazima watalipeleka hilo jambo pia kwenye maombi. Na kwa kawaida watakuuliza anaitwa nani? Ujue atakapokaa kwenye maombi lazima mtaje. Mungu, binti yangu kanifuata na huyu kijana jina lake fulani. Ninaomba neema yako iendelee kumfunua ili ajue uwazi wake, kama kuna mpango na kusudi lako au hapana, hayo yote. Na utarudi siku ya pili kumuona Mwinjilisti Kombe na utarudi siku ya tatu. Inamaanisha ukiona kama hakuna mwelekeo wenye kusudi la Mungu unaachana naye. Sasa umepokea hela zake utaanza kwenda kurudisha na umekula. Si mnanielewa mabinti zangu eh? Kwa hiyo usipokee. Sawa eh? Binti usiombe. Hilo la kwanza ni mbaya sana kuomba, usiombe. Sawa eh? Sasa kijana toa pesa. Kwa sababu kijana wa kiume ameumbiwa kwa kawaida, ameumbiwa ubinafsi. Na ndio maana Mungu amemwagiza kupenda. Kwa sababu asili yake aliumbiwa ubinafsi. Yaani kijana wa kiume alivyoumbwa alikuwa pale bustani ya Edeni peke yake, ni bustani lote la kwake. Yaani yeye anajua ni yeye, kula matunda ni yeye, kupumua hewa safi ni yeye, ni maisha yake yeye, ni mbinafsi. Yaani yeye ni kuhusu mimi. Hakuwa na mtu. Umeelewa? Mara ghafla kavamiwa. Anaamka, he? Mbona nimevamiwa kwenye bustani yangu? Lakini mzuri, anapendeza. Nyama katika nyama yangu, mfupa katika mfupa. Lakini alishangaa kwanza kavamiwa. Yeye amezoea kuwa peke yake. Umeona? Akamfurahia. Lakini anachofurahia sio kushirikiana naye vitu vyake. Anachofurahia ni uzuri wake. Umeelewa? Kwa hiyo mwanaume ana asili ya ubinafsi. Mwanaume asipokuona wewe kwamba anamaanisha anakuhitaji, hakupi hela yake. Kwa hiyo wanaume wanapimwa pia kwenye kutoa. Kwa hiyo mimi nakushauri mtoto wa kiume toa. Toa kwa akili. Sawa eh? Mtu akikuomba jiulize mara mbili, huyu binti huyu anafuata hela nini? Jiulize mara mbili mbili kama anaomba. Tulia, omba Mungu, msikilize Roho Mtakatifu. Lakini kama aombi, kaa tu siku moja mwambie 5,000 hii hapa chukua utanunua vocha. 10,000 hii hapa kasuke. Toa kwa akili. Ukitoa 5,000, ukitoa 10,000, hivi inaweza kukuuma sana ukigundua ni tabia ambayo umekimbia zako. Si ayumi eh? Toa lakini kwa akili, kwa akili. Sasa hivi hatushauri ukatoa milioni 10 ukamsomesha mtu form 1 mpaka form 4. Hatushauri kwa sababu uaminifu umepungua, wengi hadi wanataka kujinyonga. Ulikuwa ni upendo mzuri, lakini uharibifu umekuwa mkubwa. Toa kwa akili, lakini toa. Na binti, mwanaume kama anakupenda anatoa. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akatoa. Mwanaume akipenda anatoa. Mwanaume anafanana na mfano wa Kristo. Asipokupa hakupendi.
Mara nyingi huwa ni hivyo kisaikolojia, mara nyingi kwa hivyo. Kwa hiyo wewe wa kiume toa, kwa sababu hiyo ni lugha kwako, sawa? Mwanamke kataa, akikupa usipokee. 5,000 hapa kasuke, hapana, asante nashukuru. 10,000 hapa kanunue kitu, hapana, asante nashukuru. Usijali, kama wakati wa Mungu utakuwa wewe ndio mume wangu, hiyo hela nitaitumia, sio leo. Lakini wewe rohoni mwako, akili kichwani, unaomba Mungu, unajua huyu hapa nikigundua kwamba sio mpango wa Mungu ninatoka mbio na hanidai kitu, sijachukua hela yake. Na amani ya Kristo. Mmenielewa mabinti eh? Na watoto wa kiume mmenielewa eh?